Nimeshukuru kwa kweli mbunge wetu Mwita Waitara vile alivyotubeba akina mama. Hasa sasa shida nyingi ni akina mama. Unakuta hata mtu naungua, unaenda huko sehemu mbali kutafuta huduma, lakini ikiwepo hapa inakuwa ni vizuri. Sasa kwa ombi langu kwa serikali, naomba tuletee vifaa. Jengo limeshakamilika, sasa vifaa viwepo vya kutosha, na tunaomba kabisa watuangalie kwa jicho la huruma kata yetu ya Sirari. Kwa kuwa serikali iliamua kuitikia wito, imetujengea sehemu ya operation tunayo sasa hivi tunajivunia. Sasa X-ray jamani, tunaomba na rais wetu kwa kuwa naye ni mwanamke, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Samia Suluhu, Mungu akubariki na utekeleze yote ambayo amekuachia mwenzio.
Kwa niaba ya wananchi, napenda kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kumtuma katibu wake kuja kuangalia jengo la X-ray. Sisi tunachokiomba, tunaomba X-ray iliyotolewa kituo cha afya Sirari irejeshwe kituo cha afya Sirari, kwa sababu walisingizia kwamba kulikuwa hakuna jengo la X-ray. Kwa hiyo tunaomba irejeshwe kwa sababu hata majina yaliyoandikwa kwa X-ray ile ni ya kituo cha afya Sirari, ili wananchi wetu waendelee kupata huduma.
Naitwa Dr. Diana Mruga Gachuma, daktari daraja la pili, lakini pia ni mganga mfawidhi wa kituo cha afya Sirari. Jengo hili limekamilika kwa 90%. Ukiangalia ujenzi mpaka sasa ilivyo, tunaweza kusema kwa 90% jengo hili limekamilika. Hivyo imebaki asilimia kama 10 tu ili kwamba jengo liweze kufanya kazi na huduma iweze kuendelea. Kwa huduma ya X-ray iweze kupatikana katika kituo chetu ili wananchi ambao walikuwa wanafuata hii huduma mbali waweze kuipata huduma hii hapa hapa. Na nadhani itaweza kusaidia wananchi wengi kutoka sehemu tofauti tofauti, ukianzia Borega, Kitagutiti, Magoma, Bitelele, Kiongera, hao wote walikuwa wanapata huduma hapa. Kwa wengi walikuwa wanafuata huduma hii hospitali ya wilaya Bomani, lakini sasa hivi tunaamini kwamba jengo hili kukamilika kwake kwa 100% watapata hii huduma hapa ya X-ray. Na ukilinganisha kwamba sisi ndio kituo cha pekee cha serikali tulicho karibu na mpaka. Ukivuka kuingia Tanzania tu kituo cha kwanza ni Sirari. Kwa tunahudumia jamii kubwa sana ambao walikuwa wanafuata hii huduma, wengine walikuwa wanafuata hii huduma nchi jirani. Yaani wanavuka kuingia Kenya, Hispania, wengine wanaenda Migori kupata huduma X-ray, lakini tunategemea huduma wataipata hapa. Kwa tunashukuru ujio wa katibu wa mbunge, nadhani utasaidia pia kuweza kumalizia kwa 100%.
Sawa.
Kwa tulipofikia 90% inaweza kutusaidia kuweza kufika 100% ili huduma ianze kutolewa.
Hili jengo limekwisha kamilika. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba hiyo eneo limekwisha kamilika. Kwa hiyo tunahitaji tu ile x-ray yetu iliyotoka hapa irudishwe hapa. Maana x-ray iliandikwa kwamba ni ya Sirari, kituo cha afya Sirari. Sasa kuchukua na kuhamisha kupelekwa eneo lingine sio vizuri. Kwa hiyo kama walikuwa wanadai kwamba majengo hayapo, sasa majengo ndio haya yapo, basi warejeshe x-ray yetu tuendelee na wagonjwa wetu wapate huduma.
Kwa majina naitwa Remi Pascal Mkapa, katibu wa mbunge wa Tarime Vijijini. Nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kuweza kuchukua mamlaka yake kuniagiza kuja kufuatilia kero iliyowasilishwa siku ya mkutano wako pale Sirari uwanjani, kwa kusema kwamba jengo la X-ray limeshakamilika, sasa anahitaji warejeshewe X-ray yao. Mheshimiwa mbunge ameniagiza na amenielekeza nije niangalie nijiridhishe, na kweli nimeliona kupitia kauli ya mganga mkuu na mheshimiwa diwani, kweli jengo hili limekamilika na mimi nitaifikisha kama ilivyo, ili mradi tu tuweze kupata hiyo X-ray. Kwa kweli nasema X-ray itakuja.